Kwingineko ni kwamba mvutano kuhusu ujenzi tata wa ghorofa ndefu katika eneo la Kileleshwa sasa umechukua mkondo tofauti baada ya machifu wawili wa eneo hilo kudaiwa kushambuliwa wakati wa kikao cha ushirikishwaji wa umma kilichogeuka kuwa cha vurugu. MCA wa Kileleshwa Robert Alai aliwalaumu maafisa wa utawala kwa kusaidia mchakato haramu wa kutoa idhini kwa wawekezaji wa majengo, huku maafisa hao wakisema walivamiwa walipokuwa wakisimamia mkutano huo. Mwandishi wetu Mike Kaguongo ana taarifa hiyo zaidi.
Machifu wawili wanaohudumu maeneo ya Kileleshwa na Kilimani wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi Women's baada ya kudaiwa kushambuliwa wakati wa kikao cha ushirikishwaji wa umma kilichofanyika Kileleshwa siku ya Jumanne. Hata hivyo, mwakilishi wadi ya Kileleshwa Robert Alai ametetea msimamo wake wa kupinga miradi kadhaa ya ghorofa ndefu katika eneo hilo, akiwatuhumu maafisa wa utawala kwa kuratibu kile anachokitaja kuwa michakato ya idhini iliyojaa dosari na ukiukaji wa sheria.
We have not even been called. You're not even told. You know, I'm the elected representative. The MP is not told. The MCA is not told. The OCS. In fact, these people brought police officers. They brought some 4 police officers from Kibra to come there. There's a DCC office in Kawangware. There's a DCC office. The officers didn't come from DCC's office. So if the area offices and the police standing orders are very clear that if you're going to conduct an operation in the jurisdiction of an OCS, inform the OCS.
Katika barua aliyomwandikia katibu katika Wizara ya Usalama, Alai amewataja chifu wa Kileleshwa Joylin Gataka, chifu wa Kilimani Catherine Wawira pamoja na naibu chifu Simon Kang'ethe kwa kusimamia mikutano ya ushirikishwaji wa umma inayodaiwa kuathiriwa na maslahi ya wawekezaji wa majengo makubwa maeneo ya Kileleshwa na Kilimani. Katika barua hiyo, Alai anadai kuwa machifu waligeuza wajibu wao wa kikatiba kuwa njia ya kupitisha maslahi ya wawekezaji wa majengo. Mikutano ya ushirikishwaji wa umma ilikuwa ya udanganyifu tangu mwanzo, na wakazi walitishwa, kupuuzwa na kuwekwa hatarini.
In fact, at the event yesterday, the NEMA director in charge of Nairobi, Mr. Lopokoiyit, came and asked them that, what was the hurry? Why did you have to bring them today? Why did you have to guys to do today? You know, why did you have to bring askaris from Kibra to come and shoot? You know, and it is very frustrating because there are now so many, the residents are blaming you while you are not even aware there's such a process. When you go to some of these developments, like we are going, you find them armed.
Mwakilishi wadi huyo anadai baadhi ya mikutano hiyo ilifanyika ndani ya maeneo ya ujenzi, huku waliohudhuria wengi wao wakidaiwa kuwa wawekezaji na washauri wao badala ya wakazi halisi wa eneo hilo. Licha ya hofu za kiusalama na idadi ndogo ya waliojitokeza, mikutano hiyo iliendelea kufanyika ili kuunda taswira ya uungwaji mkono wa umma ambao wanasema haukuwepo.
In some situations like in Raptor Roads, there are two developments where residents, the majority opinion was that please don't build. And approval was given. You ask NEMA why approval was given, at the Director General alisema kwamba wapewe tu. So he asks, how do you give just approval na residents wamekataa?
Mvutano huo sasa umeweka tena katika mwangaza mgogoro unaozidi kushika kasi kati ya wakazi, wawekezaji na mamlaka kuhusu mustakabali wa maeneo ya kifahari jijini Nairobi, huku masuala ya msongamano, mifereji ya maji, trafiki na uendelevu wa mazingira yakiendelea kuzua mjadala mkali wa umma. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.